Wakati huo huo, muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU umeitaka tume ya kuajiri walimu TSC kushirikiana na muungano wa walimu wa shule za upili KUPPET kufanya makubaliano na kurejea kazini. Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amesisitiza kuwa makubaliano hayo ni muhimu kwa sababu serikali imekubali kutimiza baadhi ya matakwa ya KUPPET. Atwoli pia amekashifu tume ya kuajiri walimu kwa kukimbilia mahakamani na kuzuia KUPPET kuendeleza mgomo huo, akisema kuwa agizo hilo limepitwa na wakati.
There is no need of teachers being outside. Teachers are supposed to go back, but the hindrance is TSC. I spoke to the TSC, Nancy Macharia, who is in charge of TSC, and she was dilly-dallying on the return to work formula because of the court order they have received. This court order, to me, I'm not a lawyer, but it has been overtaken by events because the government has already accepted to pay, and there is no need our children should not be in class. So what I'm appealing to TSC to make sure that they are in touch with the KUPPET Union today. They sign a return to work formula, because if they don't do so, eventually there might be victimization for those teachers who had organized the strike.
Mamia ya vijana kutoka chuo cha Riatirimba ndio wa hivi punde kupata uhamasisho kutoka kwa mashirika mbalimbali ya serikali na ya